Na haujafanikiwa kulivunja, hauwezi fika kwenye hatima kubwa. Hauwezi fika mpaka utakapolivunja hilo kongwa.
Yes.
Likiondoka hilo kongwa, kuna watu na makongwa ya madeni hizi.
Amen. Yes.
Yaani yeye ni mkopaji kama serikali.
Mm. Yes. Yes.
Ile yenyewe ni kongwa.
Mm.
Kuna mtumishi wa Mungu mmoja mahali, simtaji jina lake tu.
Yes. Yes.
Ni mtumishi alikuwa muombaji sana mama. Alikuwa anamtumikia Mungu acha mchezo. Lakini shetani ana akili mbovu sana.
Yes.
Akamuonyesha
Amen.
kukopa ndio kuendelea mbali.
Yes.
Sasa mimi sisemi kukopa ni mbaya.
Amen.
Unielewe, usio kama niko vibaya.
Yes.
Nisikilizeni.
Amen.
Ana mikopo kila eneo. Hivi ninavyoongea na wewe, hali yake kiroho imeisha.
Mm. Yes.
Kwa sababu kila saa na stress.
Amen.
Nakwambia ukweli. Mimi wakati niko mtamani, tulikuwa vijana waombaji sana, tunaomba.
Yes. Yes. Yes.
Lakini nakumbuka Mungu ni shahidi, kuna wakati fulani niliwahi kuchukua mkopo mahali.
Yes.
Milioni 1 tu ndogo, milioni 1.
Amen.
Hali yangu kiroho ilishuka balaa.
Yes.
Unajua kwa nini? Sasa mimi sikutumi kwamba sisi ni vibaya, ile itegemea na mipango yako.
Mm. Amen.
Kuna wengine wana mikopo lakini wako sawa.
Amen.
Wamechukua kwa hesabu zao.
Mm.
Mimi nakumbuka nilikuwa napaua nyumba.
Yes.
Sasa nimepungukiwa na vitu.
Mm.
Nikakopa milioni 1.
Yes.
Hey. Yaani usema baba katika jina la Yesu. Yaani ushika deni unaona kabisa mwisho wa mwezi. Yaani mwisho wa mwezi unakuja na spidi. Unaona zile siku kama zinawahi kuliko siku zote.
Yes. Amina.
Hizi hapa. Ukisema nataka nifunge siku tatu unasikia mawazo.
Mm.
Siku tatu unafunga usiingize fedha. Kweli siku tatu.
Abo, abo, abo.
Siku tatu wewe umefunga siku tatu umejifungia ili usiingize fedha kweli?
Abo, abo.
Utaweza? Unakatisha, unaendelea kufanya kazi.
Yes.
Hata ukiwa na 50,000, ukitaka kununua, hata ukitaka kununua kitu kingine cha nyumbani, unasikia ununue hicho kitu, wewe rejesho kikukuta unaweka.
Mm. Yes. Mm. Abo.
Yaani wewe ni matatizo mwanzo mwisho.
Amina. Yes.
Matatizo mwanzo mwisho. Yaani unataka kufanya nini?
Amen.
Nataka kununua kitu fulani, nataka kuweka kabati nyumbani. Kabati ndio. Una shilingi ngapi? Na 200,000. Alafu na sasa nakwambia, unajua rejesho leo tarehe 18 ujue.
Yes. Yes.
Bado siku 12. Hiyo leo acha utani.
Mm.
Na unaishi katika hilo kongwa kongwa, ukimaliza labda chukua na mkopo mwingine. Ndio maana kuna watu hali zao za kiroho zinaisha.
Amina. Yes.
Mwarobaini amekauka kau. Sio mtu amekauka hivi hivi.
Mm. Yes.
Ana stress nyingi.
Mm.
Hauwezi enda mlimani ukakaa kukuta kwa futa kwa damu ya Yesu Kristo Mungu hai, nimekuja mbele zako Bwana wa majeshi.
Yes.
Una rejesho.
Abo. Ah, ya, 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 ya. Makofi yako wapi sasa?
Wewe tu.
Hey. Yes.
Tuulizeni tuliwahi kuwa na wanajeshi. Kama wewe kwenu hayako, kwetu yaliwahi kuwepo.
Amina.
Hauwezi.
Yes.
Uwe kwa ngoja leo kashinde kanisani.
Mm.
Yaani hata siku moja inakwambia una waste time. Yaani siku moja tu inakwambia unapoteza muda.
Yes.
Unapoteza muda deni la watu.
Amen. Mm.
Na ukimaliza unasikia ushawishi tena.
Amen.
Chukua nyingine, ongezea nyingine ili unaweza kusukuma vitu.
Amina. Yes.
Unavyosogea mbele.
Amen.
Labda nikufundishe kitu leo.
Mm.
Kwa jina la Yesu nakueleza ukweli.
Yes. Amen.
Madeni hayana mfumo wa kumpandisha mtu juu.
Yes.
Mikopo ina mfumo wa kumfanya mtu awe wa kawaida.
Amen.
Sasa hata ukibisha, wewe bisha tu.
Mm. Amina.
Lakini nakueleza sasa.
Yes.
Haina mpango wa kumfanya mtu awe nyota.
Mm. Amen.
Biblia inasema akitokea maskini katikati yenu, maana yake kwa wana wa Mungu hategemewi maskini.
Yes. Amen. Yes. Mm.
Lakini pia Biblia inasema kitabu cha Torati 28, mtakopesha.
Yes. Hamtakopa.
Simalizie andiko.
Yes.
Sasa mtakopesha wala hamtakopa.
Amen.
Tukikopa tumelipindua andiko.
Mm. Amen. Yes.
Na huu ni mpango madhubuti wa adui kutaka kuwatia wana wa Mungu katika kongwa.
Mm. Yes.
Usielewe na mtu.
Mm.
Hata kama wewe ni muombaji moto, anza kuwa na madeni uone.
Amen. Yes.
Uone. Hiyo hali inaisha hiyo.
Mm. Amina.
Kabisa, unabaki wa kawaida.
Yes.
Ukisema baba katika
Mm. Rejesho. Yes.
nguvu zote zinaisha kwenye mwili.
Amen.
Unaanza kutafakari Nitapitaje pale?
Yes.
Kuna watu wengine wanaweza kukaa mahali kwenye maombi.
Yes.
Baba katika jina la Yesu.
Yes.
Sio Roho Mtakatifu.
Amen. Yes. Uchungu.
Anakumbuka yule amechukulia sofa.
Uchungu. Amen.
Wanataka na ile friji. Wanataka na kila kitu.
Na kitanda.
Sio roho.
Yes. Yes.
Hapo nikakongwa.
Amina. Yes.
Hapo nikakongwa. Sema navunja ile kongwa.
Nakuja ile kongwa.
Sema navunja ile kongwa.
Nakuja ile kongwa.
Sema navunja.
Nakuja.
Sema navunja.
Nakuja.
Sema navunja.
Nakuja.
Sema navunja.
Nakuja. Damu ya Yesu.
Kipindi hicho nilipomaliza nikamwambia mke wangu, kwa jina la Yesu
Yes.
sitaki deni, kwa sababu nilifilisika kiroho balaa.
Yes. Amina.
Yaani unakuwa na fedha hautafanya maendeleo makubwa unless uwe na miradi.
Yes.
Kuna watu wana mikopo lakini miradi yao mingi, anadaiwa milioni 1.
Amen.
Sasa mbaya ni wewe ambaye yaani wewe huna 500,000 unakopa 500,000, utajua maharage sio mboga ya mzazi.
Amen. Hapo. Hapo sasa, hapo, hapo.
Hauwezi kuwa na 200,000 unakopa 500,000, lazima ile kwako na lazima ile kiroho iishi.
Hapo. Yes.
Kuna watu wanakopa milioni 200 ila ina milioni 600.
Yes. Amen.
Alipo hana stress, hata ikisumbua milioni 600, sisi kula milioni 600 ya kwangu na ya watu.
Yes.
Wewe una milioni 1 kwa milioni 1, ikisumbua tu kidogo umeenda.
Hapo. Amen. Yes. Aya, aya, aya. Makofi mbona hakuna sasa? Yes.
Iko hivyo. Hata niko utumwa kwa siri.
Yes.
Mimi najiuliza swali. Saa hizi kila mahali mkopo, mkopo kwenye viwanja, mkopo kwenye simu, mkopo. Yaani ni mikopo kwa kwenda mbele.
Amen.
Wewe mkopo na kuuliza, target yako ni nini?
Amen. Hapo sasa hapo. Yes.
Wewe target yako ni nini? Kama unataka kutuharibia washirika wewe.
Hapo sasa hapo mkopo wewe. Yes.
Mtu binti hana simu anakopa msmart. Wanakopesha? Ongea smart kana kazi yake nini huyu hapa?
Amen. Hapo.
Kazi yake ukiangalia na hiyo smart na kazi yake haviendani.
Amina.
Anadaiwa.
Hapo. Yes.
Mpaka viwanja mnakopesha. Bora niko kwa kiwanja na haki.
Amen.
Hata ukipata stress na kiwanja kikisha cha kwako.
Amen. Amina.
Lakini wewe msimame leo ukatoka kwenye maji na utaendelea kulipa.
Amen. Amina. Yes.
Ah, sio madongo.
Na makofi.
Nitakueleza aina ya makongo.
Yes. Ongeza na makofi sasa. Yes. Ayayaya.
Hivi ni mikongo.
Amen. Yes.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo mchungaji tusikope. Ah, mimi nasoma kwa Biblia, nasoma nafasi ya Biblia. Mtakopesha, hamtakopa basi.
Amina.
Huko kwingine usiniulize.
Yes. Yes.
Sasa akili kichwani kwa mtu.
Amina. Yes.
Amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Utumwa gani?
Yes.
Okay. Farao akawaambia watu wa Misri,
Yes.
wana wa Israeli wana uzazi sana, wanaongezeka, kwa hiyo tuwatende kwa akili, wasije wakaongezeka.
Sana. Sana. Kwa akili. Yes. Amina. Yes.
Unakuwa unapiga mbio kwenye maisha yako kawaida, unatendwa kwa akili, unaambiwa ongezea na hichi ili hicho.
Yes. Amen. Amen.
Mithali inasema iko njia ionekana ni sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti.
Yes. Nione. Amina. Amina. Yes.
Anakwambia tufanye biashara hii, akikuelezea huo mfumo unasema utajiri huu hapa.
Amen. Yes. Kabisa.
Mama Shani yuko pale.
Yes.
Niliwahi kueleza siku moja wakati mume wangu yupo stadi. Siku moja tunataka tufuge kuku wa mayai.
Yes.
Tukakaa na madaftari yetu na stadi. Ukifuga kuku wa mayai na kadhaa napata shilingi kadhaa, tukapiga hesabu zetu.
Yes. Amen.
Kila mmoja kwa uwezo wake.
Yes.
Uwezo wangu nikanunua 200, ainoga 1500. 1500. Akanunua 1500.
Yes.
Tumekaa kwenye madaftari tumepiga, tukaona sasa dili si ndio hili hapa hivi.
Amen.
Kumbe karatasi sio uhalisia.
Yes.
Sikwambie kilichotokea.
Amen. Weka makofi kwa hicho. Yes. Aya.
Lakini sikiliza. Ndio maana kuna Mungu anataka, anasema hivi, maana nguvu zenu ziko katika hali ya kutulia na kutumaini, sio papara.
Yes. Yes.
Papara, papara, lazima ingie kwenye matatizo.
Amen. Amina. Yes.
Kabla mfumo hujauingia, utafakari kwanza.
Yes.
TV na shida. Tafakari kisha chukua hatua.
Amina.
Wewe unachukua hatua, tafakari kwenye hatua.
Yes.
Tafakari kwanza ndio uchukue hatua.
Amina.
Sio uchukue hatua ndio tafakari.
Yes.
Sema kongwa la utumwa.
Kongo la utumwa.
Nalikataa kwenye maisha yangu.
Nalikataa kwenye maisha yangu.
Kongwa la utumwa, utumwa wa magonjwa, utumwa wa madeni.
Kongo la utumwa. Utumwa wa magonjwa. Utumwa wa madeni.
Sema nakataa.
Nakataa.
Sema nakataa.
Nakataa.
Utumwa wa siri, kila kutendwa kwa siri kwenye maisha yangu leo nakataa, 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 nakataa tena.
Utumwa wa siri. Kutendwa kwa siri kwenye maisha yangu. Nakataa. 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 Nakataa tena. Yes.
Kuna mtu mmoja niliwahi kumchania bahasha hapa.
Yes.
Sasa naongea chini uelewe. Niliwahi kumchania bahasha yake.
Yes.
Alikuwa ameenda Dar es Salaam mahali kuabudu. Alipofika
Yes.
kuna bahasha inatolewa.
Yes.
Bahasha 100,000, ya 300,000, ya 400,000 na ya 500,000.
Yes. Yes. Amen.
Na pasta akawa anaziongelea hizo bahasha, ya 200,000 uwezo wake, 500,000 uwezo wake, 100,000 uwezo wake.
Yes. Yes. Yes.
Sasa mama akajitutumua, akachukua ya laki hizi 5.
500,000. Yes.
Akaja ameweka 200,000 na pointi, anataka ajazie 500,000 aipeleke.
Yes. Amen.
Mimi natamani hivi hivi huyu aliyeroga akili za watu kafa.
Yes. Yes.
Na huo uchawi mimi naukataa. Hebu sema nakataa.
Amen. Na ukataa.
Sema nakataa tena.
Nakataa tena huo uchawi. Yes.
Na hii ni sababu watu wanataka shortcut.
Yes.
Always shortcut is a wrong cut.
Oh, yes.
Wazalamu walonga.
Yes. Weka makofi kwa wazalamu sasa.
Sasa
Yes.
ana 500,000, ana 200,000 na point.
Amen.
Anataka ajazie apeleke, akaja ofisini.
Yes. Amen.
Mdogo ana changamoto.
Yes.
Alipokuja akati anaongea na mimi, tukamaliza kumwambia basi mama, hajanieleza kwa hiyo bahasha.
Yes.
Kumbe iko nyumbani.
Yes. Amen.
Tukaongea, mimi anaongea na mimi bure tu.
Amen.
Sijambebe 5,000, bure tu.
Yes.
Wakati anainuka kwenye kiti, anatoka, ulimwengu ukafunguka.
Yes. Amen.
Nikamwambia mama rudi.
Come on.
Kaambia njoo.
Yes.
Hebu siti, hebu nenda tuongee hapo. Nikaanza kumueleza.
Yes.
Akamwambia baba mchungaji, ni kweli au ni mtumishi wa Mungu? Ni kweli ninayo iko nyumbani bahasha, nataka kalete.
Amen. Yes. Amen.
Akaileta hapa. Zile hela kanigawia, akasema bwana usiende tena.
Amina.
Na akapona.
Yes. Yeah. Hey, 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 hey. Yes.
Na amepona mpaka kesho. Alikuwa vizuri.
Yes.
Lakini nina uhakika angepigwa na asingepona.
Amen. Yes. Amina.
Kuna viutumwa vinatengenezwa.
Yes.
Ngoja nikufundishe akili ya kiroho.
Amina. Yes.
Usiwe mateka wa mtu.
Yes.
Narudia tena.
Yes.
Usiwe mateka wa mtu.
Hapana. Yes.
Usiwe mateka wa mtu.
Yes. Yes.
Ndugu yangu mmoja kule kijijini alitolewa kule, akaenda Dar es Salaam kwa mtumishi mmoja kwa Mungu kuombewa.
Yes. Yes.
Sio vibaya kuombewa.
Yes.
Alipofika kumuona yule mtumishi, sio uongo, ni juzi tu, 200,000.
Amen. Amen. Yes. 200,000.
Alivyotoa, alivyoingia kwa mtumishi, mtumishi akamwambia, naona roho ya mauti, naona huna muda utakufa, mrudisheni nyumbani.
Amen. Amen. Yes. Yes.
Aliporudi nyumbani, 200,000 imeliwa na akafa kweli.
Yes.
Pastor Chagocha yule aliyekuja hapa akamwambia mtumishi, tayari yule mtu shughuli yake imeisha.
Yes.
Nikasema nini kwa amani ya Bwana Yesu.
Amina, 200,000 juu. Yes.
Hayo ni makongo fulani, ni utumwa fulani.
Kabisa. Kabisa.
Mimi nakufundishaga kwamba uwe mwombaji.
Yes.
Okay, mimi nina sehemu yangu, nenda kuwekea mikono, ila una sehemu kubwa ya maisha yako.
Yes. Amen. Amina.
Mimi sikai na wewe, mimi siishi na wewe, ila wewe beba Mungu ndani.
Yes. Yes. Ndio. Amina, amina, amina. Yes. Kabisa. Yes.
Ukibeba Mungu ndani, utaepukana kongwa. Mtakuwa kiwa matatizo, sio unapata matatizo unakimbia mtaa mpaka mtaa, unapiga mkono.
Amina. Yes.
Mke wangu yule pale alikuwa na changamoto siku za nyuma.
Yes.
Kila tatizo likimpata, kwanza alikuwa hawezi kutembea yule.
Amen. Yes.
Alikuwa miguu inamuuma kweli kila saa akiamka kitandani mpaka akae sana ndio aanze kutembea.
Amen.
Aanze kutembea. Siku moja nikamwombea kapona.
Yes. Yes.
Nikaanza kumfundisha, wewe uko na Kristo.
Yes. Amina.
Wewe uko na Mungu aliye hai.
Amen.
Kuna vitu vingine havihitaji mtu.
Yes.
Unapiga pawa wewe, unaomba wewe, unabomoa makongwa.
Amina. Yes. Yes.
Mpaka leo kuna ombi akifika nyumbani juu ya watoto anamaliza nayo sielewi.
Amen. Amina. Yes.
Amen.
Amen.
Lakini unaweza kuwa mtumwa kwamba bila hapo, unajua iko hivi, hata kanisani tukisha mimi nawekea mikono, lakini kisio kuwekea mikono sana, mtu akija ibadani anajua kwamba hasikilizi mahubiri, anasikiliza kuwekewa mikono.
Mm. Yes. Amen.
Leo sikuwekea, leo sikuwekea.
Yes, kabisa. Kabisa, kabisa, kabisa. Yes. Ay, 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 ay. Hey, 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 yes.
Anasema mahubiri yanachelewa, amalize apige power.
Mm. Amina.
Siku hakuna power kanisani.
Yes. Amina. Hey.
Labda nikufundishe kitu.
Amen.
Kuna wakati mwingine
Amina.
unatakiwa utumie neno kwenye maisha yako.
Yes, kabisa.
Kuna saa za mikate, lakini kuna saa ambayo unatakiwa usimame wewe.
Amen. Mm. Amina. Yes.
Unasema katika jina la Yesu, kila aliyezuia biashara yangu, iwe ni mchawi mwanamke, iwe ni mchawi mwanaume, najipatanisha na silaha za kimungu.
Mm. Yes. Yes. Mm. Yes.
Kuanzia sasa ninatuma kombora ikawasambaratishe wote.
Amen. Amina. Yes.
Kila aliyezuia watoto, aliyezuia ndoa, aliyezuia biashara, aliyezuia elimu yangu, unasema sambaratika, sambaratika.
People wote. People wote. People wote. People wote. Yes.
Kwa kadiri utakavyopeleka maombi, wanasambaratika.
Yes. Amen. Yes. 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 Yes.
Mbona hata mimi naongea tu juu yako, sio mbona vinafanyika?
Mm.
Kwa nini wewe usiongee?
Hapo. Hapo sasa hapo.
Kwa nini usiongee?
Eh.
Hawa ni kuhani, ha?
Amina.
Biblia haijasema akawaita makuhani akawapa uwezo, akawaita wanafunzi, akawaita watu wote, akawapa uwezo.
Amina. Yes. Yes. Amina. Eh, eh.
Pokea uwezo kwa jina la Yesu.
Yes. Amina.
Pokea uwezo kwa jina la Yesu. Pokea uwezo kwa jina la Yesu.
Yes. Hey.
Useme vitu na vitokee.
Amina. Yes. Oh.
Uwe na uwezo wa kutawala biashara yako, uwe na uwezo wa kutawala watoto wako, kutawala ndoa yako.
Yes. Yes. Yes.
Unasimama kama simba jike, unasema hapa hakuna mtu kuvuka hapa, nimevaa kibwebwe hapa, hakuna mtu kukatisha hapa.
Yes. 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 Yes.
Unasema kama mwanamke, vitu vinakwenda,
Ndio. Ay, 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 ay. Makofi vigelegele vitaka hivyo. Yes. Hey.
vitu vinakwenda.
Yes.
Sio tu mafua makali
Mtu mapito.
na mafua. Acha hizo biashara.
Yes.
Unaambia wewe mafua, umekuja kwa njia hii, imeondoka kwa njia ngapi?
Hey. Yes. Yes, saba.
7. Fungasha, anza kuondoka.
Tafuta virago, tafuta virago. Yes.
Fungasha, anza kuondoka.
Ay, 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 ay. Hey.
Wewe pressure umekuja kwa njia moja, lakini maandiko yanasema utakuja kwa njia moja, utaondoka kwa njia 7.
Mm. Mm. Yes. Yes. Amina.
Umetokea miguuni, umetokea puani, kwenye macho, utaondoka mwenyewe.
Yes. Hapo. Hapo. Amina.
Hapa wewe toka.
Amina. Yes. Yes.
Na tena unaomba kijeshi, useme kama nesi.
Amen. Mm.
Pole pole, unavaa uso kijeshi.
Mm. Hapana. Yes. Mm.
Muulize askari atakueleza.
Yes. Ay, ay, ay.
Kuna sometimes akitaka kupiga mkwala uso wake ukimwangalia, kwambia njoo.
Mm. Yes.
Ukimwangalia ndio mna utafuta mwelekeo.
Yes.
Kuna namna akikuita, angalia unacheka, itategemea physical appearance yake.
Amina. Amina. Yes, kabisa. Yes. Ay, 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 ay.
Kuna mtu akikuangalia, anambia njoo hapa. Kuna askari mmoja kwa James.
Mm. Yes.
Siku moja anafanya kazi kwa waziri mmoja alikufa, anaitwa Waziri Breeze.
Yes.
Wakati nafanya kazi nikaiba nondo.
Mm. Mm. Kausa, kausa. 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 Yes.
Siongee sasa, legea.
Mm. Yes, kausa. Yes.
Kwenye pamoja ndo Abu kibiricho na mafuta.
Mm. Yes.
Sasa nimekopa sigara za watu nyingi na vitu vya watu.
Yes. Yes.
Sasa mimi nachomelea pale na kuweka fence.
Amen.
Sasa nikatoa nondo.
Mm. Yes.
Nikataka kutengeneza kageti kule nje, sio huko ofisini kwa watu.
Yes. Yes. Mm.
Nikatoa nondo kwenye fence.
Yes.
Zikaenda kwa Abu.
Yes.
Ameziweka huko, nikaenda kutengeneza kigeti.
Yes.
Sasa ukaguzi ukapita.
Amen.
Jamani, nondo zimepotea hapa.
Amen.
Nani aliiba nondo? Kuna kijana mmoja anaitwa Ezekiel.
Mm. Yes.
Kumbe wakati nazivusha ameniona.
Amina. Yes.
Akasema yule afande alikuwa wa Iringa. Ni wa Iringa mrefu mnene.
Yes. Mm. Kamwene. Yes.
Anauliza aliyechukua nondo hapa ni nani?
Mm. Yes.
Hawa watu waongee, akamkamata kijana kwa Andrew, akachukua mkasi wa hedge.
Yes. Yes.
Akaweka mikono hivi. Ni askari mwanajeshi jamaa, akaweka mikono hivi.
Yes.
Akaweka mkasi wa hedge. Akaminya. Mkasi unaingia.
Yes.
Akasema kimbia kalia, akamwita Eze, njoo.
Yes.
Mtanieleza aliiba nondo.
Mm.
Kuna mahali ile aliminywa.
Yes.
Aliongea mwenyewe Shadraki.
Yes. Ay, ay, ay. Yes. Hey.
Muda huo nilikuwa nishamaliza kuona napiga rangi.
Mm. Yes.
Akaniita.
Mm.
Shadraki njoo.
Yes.
Kwa uso mzuri wa tabasamu.
Yes.
Anambia bwana, haya mabomba haya huko ananifuata.
Mm. Yes.
Na haya uyapige rangi, uyatengeneze. Akaniambia ushike.
Yes. Ay, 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 ay.
Alafu nikimwangalia yuko hapa.
Hey. Mm. Yes.
Alafu ni mnene, yuko hapa.
Mm. Yes.
Nikasema leo nimeishi.
Amen.
Akaniambia njoo.
Mm.
Kuna kabenchi ka kupumzikia watu.
Yes.
Akakaa chini nje akanilaza hapa.
Yes.
Ameshika kwa hapa.
Yes.
Akasema bwana umechukua nondo.
Yes.
Na mimi sijachukua nondo.
Mm.
Mbishi.
Mm.
Sijachukua nondo. Umechukua nondo bwana, sijachukua nondo.
Yes.
Eze niletee mkasi.
Yeah, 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 yeah. Hey.
Hapo akasema kwanza wewe unavuta bangi.
Yes.
Nikamwambia mimi bwana sivuti bangi, navuta sigara.
Mm. Yes.
Sema subiri kwanza, akanipiga search. Mimi kutoka zamani nilikuwa mchoraji.
Yes. Yes.
Nikawa nimechora ule mji wote pale.
Amen.
Siku tunachora kuna jamaa mmoja Ezekiel alikuwa anasafisha viazi kwenye bomba. Nikawa nimemchora anasafisha viazi na ule mji wote nimeuchora.
Mm. Yes.
Alipeleka akasema, wewe unataka kuuza huu mji, mbona umeuchora?
Yes.
Eze John anawaita waangalie, nimetoka hapa kama nyoka.
Yes. Amen. Mm. Yes. Ay, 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 ay. Hey.
Anafanya
Yes.
nakumbuka nilikuwa mwembamba afu mdogo mdogo, nakimbia swala haoni ndani.
Mm. Yes. Ay, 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 ay. Hey.
Nikaruka fence.
Yes.
Sasa akawa anakuja kule ninakoishi.
Mm. Yes.
Ananivizia saa moja moja hivi jioni. Yule jamaa hata katikati ya watu kamjua tu.
Amen.
Sababu yeye ni mrefu halafu ni bonge.
Yes. Mm. Amen. Yes.
Nikaona nilienda eneo la mbali nikaa wiki nzima.
Yule. Yes.
Kulingana na yule jamaa jinsi alivyo, siogopi tu kwamba tu hivyo, lakini muonekano wake ni muuaji yule.
Mm. Yes. Amen. Goliati.
Yaani yule muonekano wake anakumaliza kabisa.
Goliati. Yes.
Maana ana macho mekundu, mrefu, mweusi, mnene.
Mm. Mm.
Akikuangalia tu hivi utaomba.
Yes.